Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, karibu The Minutes TV. Mimi naitwa Bonish David na leo nina story ambayo of course inaleta heshima sana kwa mwanamke, na moja kati ya story ambayo inawahusisha mastaa wakubwa zaidi zaidi hapa Tanzania. Kitu ambacho wameshindwa kukimaintain sana katika game ni kuweza kuishi na mwanamke au kuweza kupata mwanamke aweze kupata ile heshima yake ambayo of course anapata sehemu au anahitajika aipate. Na moja kati ya kapo ambazo zimeongoza kwa kutoa heshima kubwa sana na kuonyesha picha kubwa sana katika jamii ya Kitanzania. Kapo ya kwanza ni Alikiba na mke wake Amina. Hii ni moja kati ya kapo ambayo inaheshimika na ina heshima kubwa sana katika nchi yetu, lakini toka Alikiba amuoe Amina mpaka sasa hivi hakuna skendo yoyote ambaye mwanadada Amina ambaye ameshawahi kuipata au ameshawahi kuitokea, kitu ambacho of course kinampa heshima kubwa sana Alikiba. Lakini mahusiano ya pili ambayo yana heshima na of course yana inspire young generation wengi sana Tanzania. Huyu hapa ni kapo kati ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo. Of course ukianza kuangalia hakuna kitu ambacho kimeweza kikaleta ugomvi, labda ugomvi unaweza katokea, hatuwezi tukajua ndani ya nyumba, lakini ile public hatujawahi kuona hii couple ikiwa na matatizo kabisa, kitu ambacho kinaashiria kwamba wana mahusiano mazuri sana katika mapenzi yao na ni kitu kizuri sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia kapo ya tatu ni kati ya Aika pamoja na Nari, moja kati ya kapo ambao of course imesherehekea miaka 10 ya mapenzi yao, kitu ambacho of course kimeleta picha kubwa sana katika maisha ya mwananchi au maisha ya wasanii, na kuashiria kwamba unaweza kukaa na mwanamke lakini pia bado kumtunzia heshima yake, ukiondolea mbali ustaa na vitu vingine kama hivyo hapo, na kazi ambazo unafanya, si unajua tena usiku na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini mastaa wengi wa kiume huwaga wanatakwa na watoto wengi wa kike, lakini mastaa wa kike pia huwaga wanatakwa na watoto wa kiume. Lakini licha ya hizo changamoto zote, lakini moja kati ya mastaa ambao wanapitia hizo ni hawa hapo, Alikiba na Kenzo, Aika mwenyewe, Aunty Ezekiel, Mose Iyobo, moja kati ya kapo ambazo zinatisha sana Bongo. Lakini kapo nyingine ni kati ya Nikki wa Pili, Nikki wa Pili na mpenzi wake, of course sijapata jina kamili la mpenzi wake, lakini ni moja kati ya kapo ambayo imetrend hivi soon kuonyesha kuwa na heshima kubwa sana katika tasnia ya mapenzi. Una kipi cha kucomment? Comment kupitia comment section hapo chini. Mimi naitwa Bonish David, Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia jina moja tu. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.